Mtazamaji wa Global TV, tuko na Witness Kibonge pia ambaye ni mwakilishi wa wasanii wa Bongo Flava ambaye alikuwa kwenye kikao cha kamati ambacho kimefanyika hapa makao makuu ya BASATA. Tunapiga naye, tunafanya naye mahojiano kuhusiana na kile ambacho kimeendelea hapo ndani. Witness, mambo vipi?
Poa poa.
Makaa vipi kilichoendelea humo ndani, unaweza kutupa mrejesho kidogo?
Kama dawa. Mrejesho ni kwamba BASATA wametuambia baada ya kukaa kikao, wametuelekeza ya kwamba wanafanya uchunguzi, alafu baada ya siku 2 watatoa majibu kwamba kitu gani kiendelee, watatupa mwongozo. Kwa ndio hicho ambacho tulichokuwa tumetoka nacho hapa. Kwa hiyo majibu mengine yoyote yale itakuwa baada ya siku 2 ndio tutakuwa nayo. Kwa hiyo it is as simple as that.
Lakini kwa madogo madogo, je, kwa upande wenu mnaona kama yani mambo yatafikia wapi, hatima itaangukia wapi zaidi?
Sasa pale ambapo unapoambiwa watafanya uchunguzi, unashindwa kutabiri hatima itafikia wapi, kwa sababu wanasema walivyosema walivaa sura ya kazi kwamba jamani, tutafanya uchunguzi alafu baada ya hapo tutaamua kwa manufaa ya sanaa. Kwa hiyo wao ndo watakapoamua, watatoa matangazo, alafu sisi ndo tutajua tunachokifanya kitu gani baada ya hapo, au kama tutatoa tamko lolote lile basi tutafanya hapo.
Kikao kilikuwa kirefu sana, mnatoka mnarudi, mnatoka mnarudi. Shida ilikuwa ni nini?
Hakukuwa na shida yoyote. Mara kwanza ilikuwa ni kikao cha kutusikiliza sisi. Baada ya hapo wakakaa kama baraza la sanaa. Baada ya hapo wakaita viongozi wetu wa juu, then likatoka hilo tamko kwamba watafanya uchunguzi baada ya siku 2, basi itatoka tamko.
Kwa muonekano wa nje inaonekana kama kwa upande wa wapinzani au useme upande mwingine sapoti imekuwa kama nzito kubwa kubwa kidogo tofauti na kwa upande wenu. Mnaipokeaje au mnaionaje kwa upande wenu?
Napenda kuzungumzia kwamba tusubirie BASATA watakavyoamua. Wakikwisha amua BASATA, basi na sisi tutakuja kusema kama ilikuwaje, inakuwaje, itaendeleaje. La msingi ni kwamba kila mtu anatakiwa kuwa na subra ili maamuzi yatakapotoka, basi kama kuna jambo la kuzungumza tutazungumza, kama halipo basi halitazungumzwa.
Ugumu gani ambao mnaupitia kwa sasa ukiwa kama kiongozi wa chama na wanachama wako, ugumu gani ambao unaupitia?
Sioni kama kuna ugumu wowote ambao upo sasa hivi, kwa sababu ninachokijua mimi ni kwamba kila jambo linatokea kwa sababu. Kwa hiyo kama wanachama wangu wamesema bwana, hiki kitu tunaona hakitufai, basi na sisi tunaangalia hakikufai kwa sababu gani, tunasikiza hoja, maoni na nini. Ah, kweli basi haina shida, hebu tuendeni hivi. Kama tunaenda hivi basi, kwa sababu pia uzuri tuna baraza la sanaa, na nafikiri ndio maana uliona kama viongozi wa chama cha muziki wa kizazi kipya hawakujitokeza popote pale, kwa sababu ya kwamba tulikuwa tunasubiri mambo ya kiofisi ofisi. Maana huwa tunatokeaga kutusiwa kwamba tunafanyaga mambo bila utaratibu. Kwa hiyo utaratibu wa leo umeonyesha kwamba sisi tumefika kiutaratibu, tumefika kwenye baraza ambalo linatuongoza na linatusimamia. Basi baada ya hapo ndio tutajua kitu gani kitaendelea.
Vipi kwa upande wako wewe, lakini
Kwa upande wangu kama
imekaaje hii kwako kuhusiana na kikao ambacho kilikuwa kinaendelea hapo?
kikao kimekaa vizuri kabisa. Yaani majibu ya kikao ya mwisho ndio nimependezwa nayo. Kwa hiyo vilivyoendelea mwanzo, katikati ya kikao na mwisho, nilichokipendea ni kwamba ni majibu tu kwamba uchunguzi unafanyika. Uzuri wa BASATA mimi ninachowakubali ni kwamba wanafanyaga uchunguzi wao alafu wanatoa majibu ambayo yanakuwa ni majibu ya kinifu ambayo yanakwenda kumridhisha kila mmoja. Yeah.
Na kwa mfano ikitokea tamati labda Bwana Tivu akastopishwa, labda akatoka, kwa upande wenu labda mkapewa jukumu hilo la kumtafuta labda cover nafasi hiyo, kwa upande wenu nyinyi mshamwandaa labda mtu au mnapendekezwa atafutwe mtu wa aina gani?
Sisi hatuna mtu. Kama itatokea hivyo, manake bodi ya shirikisho inapaswa kukaa rasmi kwa barua na kwa utaratibu unaotakiwa kulingana na katiba. Kwa hiyo mpaka hapo kama itatokea kwamba inahitajika huyo msemaji, basi atawekwa.
Lakini pia kuna taarifa kwamba kuna baadhi ya wajumbe hawafahamu uteuzi wa Steve Nyerere.
Naomba tusiyazungumzie hayo kwa sababu ndio tumeyazungumzia leo siku nzima, kichwa kinaniuma saa hizi. Nimesema hivi kwamba kuna tamko litatolewa na BASATA. Basi likitolewa hilo tamko mtajua mambo mengine mengi. Hayo mambo mengine yaliyokuwa yamepita hapa katikati hapa tuachane nayo, tumeyazungumza sana.
Hivi ni kweli kuna changamoto yote ambayo unapitia katika chama chako? Maana wanasema ni wazito sana kuonyesha support katika vyama vyao, maana asilimia kubwa hawasili katika vikao, mawasiliano na uongozi wao hawana. Je, kuna changamoto yoyote mpaka wanakuja sasa hivi tatizo imetokea ndo wanaonyesha kama muonekano?
Ili kwanza sio tatizo, ni changamoto tu. Kwa hiyo Mimi naweza nikasema hizo ni zilipendwa, ni mambo ya siku nyingi. Kama umeona design wana kama walitimba kama wote juzi. Kwa hiyo kama walitimba kama wote ndio mtakao mnategemea vikao vyote watakuwa wanatimba kama hivyo.
Kwa kuanzia sasa tunatarajia kuona support yao ishakuwa kubwa hivi.
Sio ishakuwa kubwa, sisi support ipo, sema ndio hivyo tu, kwamba kulikuwa hamna jambo la msingi la watu kujitokeza kwa kiasi hicho. Unajua sisi sasa hivi ni chama cha muziki wa kizazi kipya Tuma, ambao sisi Instagram tunapatikana kwenye Tuma Mpya pale, kwa kuonyesha tu babe kwamba tunataka kupatikana tu kiurahisi. Kuna link ambao mwanamuziki wote wa kizazi kipya pale anabofya, anaingia moja kwa moja kwenye group la WhatsApp, anasubiria kuwa member. Umeona tunavotisha. Kwa hiyo vile vile chama cha muziki wa kizazi kipya mwanzo kilikuwa hakina account number, kilikuwa hakina katiba ambayo iko updated, kilikuwa hakina lipa namba. Kwa hiyo sasa hivi tunalipa namba ya Tuma. Ukiingia tu mwenyewe wakati unataka kutuma mtonyo inakuja pale. Na kuonyesha kwamba sisi hatuna ziki sana. Tukaamua kupunguza tada yenyewe kutoka 35,000 kwa 15,000. Sisi tunataka tu members wetu tuanze kuwa na umoja na ushirikiano, tukae pamoja tufanye mambo yetu kiutashi na kiutaratibu. Kwa hatuna changamoto jamani, tunaendelea vizuri. Mimi na wanachama wangu pamoja na viongozi wetu tunaendelea vizuri sana.
Sawa, ukiwa kama mwakilishi wa wasanii wa Bongo Flava, mwamko upoje kwa sasa? Kwa sababu ulikuwa na taarifa kwamba wasanii wa Bongo Flava walikuwa hawahudhuria hata vikao, yani wanachama upo chini sana.
Sasa kwa mfano kama sisi tumefanya kazi ndani ya mwezi mmoja tu, kuna vitu tumefanya vingi, na sasa hivi tunaenda kuinua website ya chama cha muziki wa kizazi kipya. Ukitoa ngoma yako mpya tunaangalia inakuwa pale. Vile vile tunaangalia namna gani ya wanamuziki wa chama cha muziki wa kizazi kipya kuanza kuuza ngoma zao kupitia website yetu ya Tuma. Kwa hiyo ndio maana unakuta wengi wanakuwa na imani na sisi, na ndio maana wanaweza kujitokeza kusema kwamba bwana, hii changamoto hii hatuitaki na vitu kama hivyo. Kwa kifupi, karibuni Tuma jamani, sisi tupo kwa ajili yenu.
Okay, kwa upande wako labda unaweza ukatusaidia ukawasaidia watu ambao hawaelewi bado. Msemaji bora ambaye anapaswa au anatafaa zaidi kuwa kwa wasanii wote Tanzania inabidi aweje?
Ninapenda nisilijibu hilo swali kwa sababu kwa upande wangu naona kuna mambo mengi ya msingi ya kuzungumzia na kuyafanya kuliko ni jambo la msemaji.
Lakini ni muhimu zaidi kama hata wangetoa.
Mbona wasemaji tunao, kwa hiyo mimi kuanza kuhangaika na swala la msemaji naona kama sio jambo jema. Tuendelee na mambo mengine ya msingi. Hivi nimewapeni details za Tuma nyinyi. Kuna vijana wengi kule wanatakiwa waje kwenye kujiunga na chama ili waweze kujua haki zao na wakapata haki zao za msingi. Hao ni mambo ya msingi zaidi.
Sawa. La.
Wewe ni miongoni mwa viongozi ambao mnaingia kwenye shirikisho, kwenye vikao vya shirikisho.
Yes. Yes.
Kuna mtu anajiita Santerabi, mnamjua na ni nani pale?
Yeye yuko kwenye, nafikiri yuko kwenye cheo cha uhusiano wa kimataifa na kitaifa. Yeah.
Nafasi yake ikoje kwa ile nafasi ya Steve? Kuna tofauti gani?
Sasa tofauti ya Asante Rabi na Steve ni kwamba yule ni Asante Rabi na huyu ni Steve. Yule mwenyewe alichaguliwa na wajumbe wa bodi, na yule ameteuliwa. Kwa hiyo vitu viwili ndio hivyo, unaona ni tofauti yake hiyo.
Kuna barua leo ilikuwa inasambaa ina jina lake, mlikuwa mnaijua kama shirikisho?
Sasa kama shirikisho ni jambo tofauti, kwa sababu yeye pia ni anawakilisha chama cha muziki wa diski. Kwa hiyo yani mambo mengine ukiniuliza mie unakuwa unakosea, muulize Asante Rabi atakujibu vizuri.
Okay, sawa, lakini pia kundi kubwa ambalo linampinga Steve Nyerere naweza nikasema linatoka kama Bongo Flava. Unachofikiri wewe ni kwamba hana vigezo au taratibu za kumteua ndo hazikufuata vigezo?
Nitapenda kuto kuzungumzia swala la Steve Nyerere kwa sababu sidhani kama linaleta tija kwa sasa hivi. Mimi naangalia tu wanachama wangu wa muziki wa Bongo Flava, yale wanaoyataka wao ndio yanasimamiwa na yanakwenda. Ndio sababu ya mimi kuwepo hapa, na nipo hapa toka asubuhi saa 6 mpaka sasa hivi na sijalalamika chochote, ninawasimamia wao.
Sawa,
Kwa kumalizia, oh, sorry. Hivi ni lazima msemaji wa wanamuziki Tanzania awe na yeye ni miongoni mwa watu ambao wanafanya muziki?
Kwani Manara yeye anacheza mpira? Tuendelee, unasema?
Okay, sawa. Wewe ni mwakilishi ambao uko hapa hivi. Labda kwa kumalizia utuambie ni kitu gani kikubwa ambacho wanachama wako wamekutuma kuwakilisha kwenye kikao leo.
Hapana. Kwa sababu mnyie vitu vyote mliviona na mmetokea kuwa na mimi nimekuja kwenye kikao kuangalia namna gani tunaliweka sawa hili. Kwa hiyo ndicho hicho ambacho kimefanyika na nimekifanya kwa utashi mkubwa sana, na ndio maana umeona hata Baraza la Sanaa limeona kwamba lina uwezekano kwamba tuangalie kuna jambo hapa kwamba tuweze tukachukua muda wetu wa kuweza kufanya utafiti ili tuweze tukatoa majibu ya kinifu kwa wote na kuweza kuwaridhisha watu wote kulingana na yale ambao wao watakwenda kuyabaini.
Wajumbe pia wiki waliohudhuria wanaonekana wengi ni kutoka upande mwingine wa wanamuziki wa dansi, wa taarabu, tofauti na ambavyo walijitokeza kwa upande wa Bongo Flava. Hii imekaaje? Naona wewe ni wewe FID Q.
Sasa FID Q yeye ni shirikisho kwa siku ya leo.
Afu peke yako.
Sio peke yangu. Kwanza kabisa kwa kuanzia kwanza mimi ni mjumbe wa bodi ya shirikisho wa kuchaguliwa kwenye mkutano mkuu.
Tujue kidogo huko.
Kwa hiyo waliokuja kama kutokea Bongo Flava ni Soggy Doggy pamoja na Mike T. Japo mimi ninatokea Bongo Flava, mjumbe wa kutokea Bongo Flava. Pia kuna hao TDMA, nafikiri Tanzania Music hiyo ya disc sijui vitu gani, TDA kitu kama hicho. Kirefu chake kifupi chake sijui vizuri, cha Asante Rabi. Kulikuwa kuna mziki wa rumba pia, nafikiri mliona ile barua walisign. Ya, kwa hiyo basically kuna vitu vingine sio vya kuzungumzia kama mtu mwenyewe hayupo. Inatokea kuwa swala la umbea. Niulizeni maswala yangu natuma, mimi nitawajibu vizuri tu.
Baadhi ya wasanii waliweka wazi kabisa ambao wanatokea katika chama chako kwamba Steve hawamtaki. Hivi ni kweli hamumtaki kabisa Steve?
Ukisema hamumtaki unaongelea swala personal wakati ni swala la umoja. Kwa hiyo kama mtu unajua kuna tofauti kama haumtaki mtu na ukasema mtu huyu haenei. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo lugha hizo zisiwe kali sana isababisha watu wakatafuta manani suluhisho zingine ambazo zinakuwa hazifai kibinadamu kaumiza hisia zake. Ni kwamba sio kila eneo ambalo unafiti. Na ndio maana kuna huyu anasema, ah bwana yule wife material. Ona bwana yule wa kupiga piga tu. Ndio vitu kama hivyo vilivyopo.
Okay, lakini bana kuna taarifa bana kwamba Witi ni mmoja kati ya watu ambao hawatambui uteuzi wa Steve Nyerere kwa sababu ni mjumbe ambaye alihusishwa kwamba ndo alihusika pia kumchagua Steve Nyerere, lakini Witi amekana bana. Kuna ukweli kuhusiana na hiyo?
Naomba niseme no comment.
No comment.
Yeah.
Imeisha hiyo.
Yeah.
Asante, tunakushukuru.
Yeah.
Tulikuwa na mwakilishi wa wasanii wa Bongo Flava Witness Kibonge ambaye amezungumzia na ametupa
Ni Witness Kibonge mwepesi.
Kibonge mwepesi.
Ukisema Witness Kibonge anakuwa ni kibonge tu asiye mwepesi.
Okay, sawa, tunakushukuru kwa kutukumbusha. Kama mnavyomuona Witness Kibonge mwepesi bana, kama alivyotuambia, tumepiga naye story kuhusiana na mrejesho kwenye kikao ambacho kimefanyika hapa ndani kutokea hapa BASATA, au sio, Posta, Dar es Salaam. Tunamsubiri hapa hivi kaimu katibu wa BASATA ambaye yuko ndani na mpaka sasa hajapata kutoka. Tutapiga naye story kuhusiana na mambo ambayo yameendelea kwenye kikao hapa hivi ndani, lakini tunamcheki hapa, naona bado hajatoka. Stick around, mimi naitwa Brens.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.